Leo kujifunza jinsi tunavyotekeleza sera hiki kwa kugawanya vizuri rasilimali ili kupata matokeo bora kwa watoto, wanawake na familia zao. So let me just say what I'm looking forward to. I'm really looking forward to learning more about how we can make planning and budgeting here at the regional level and at subnational level, make it stronger.
Na kwa mujibu wa takwimu tuna udumavu katika kundi hilo asilimia 43 ikilinganishwa na wastani wa kitaifa ambao ni asilimia 32. Hali hii kwa sehemu kubwa inachangiwa na mazingira ambayo watoto wanaishi na kukulia, miundombinu hafifu ya shule inayopelekea kuwepo kwa idadi kubwa ya wanafunzi ikilinganishwa na idadi ya walimu. Kama nilivyosema hapo awali, ni matarajio yetu kuwa baada ya jukwaa hili, serikali na wadau wa maendeleo mliopo hapa tutaweka kipaumbele kushirikiana na mkoa katika kupambana na changamoto zilizotajwa hapo juu. Ili kufanikisha lengo letu, ofisi yangu itawezesha uwepo wa mazingira mazuri ya kutekeleza mipango na miradi mbalimbali kwa faida ya wananchi wa Songwe na Tanzania kwa ujumla.
Zaidi hata kufikiria hilo, kwanza tutafidi tutafute nafasi tuombe ile timu ya mapitio iweze kuja Songwe ya kupata maoni ya Songwe mahususi kwa ajili ya Songwe. Lakini Songwe ninavyoiangalia naona kama ni sehemu ambayo imebarikiwa sana kuwa na rasilimali.
Ningeomba sana kama halmashauri zetu tuna uwezo wa kuweka bajeti kwa ajili ya kujitahidi kuweza kusaidiana na wadau. Tusitegemee kila kitu. Serikali imeweka bajeti, imejenga miundombinu ya elimu, imejenga miundombinu ya afya. Halmashauri zetu zikusanye mapato, na mapato yale tuweke sehemu ya kusapoti masuala ya utoaji wa elimu kwa maana ya training kwa walimu na kurescue situation ya upungufu wa walimu. Halmashauri zetu inabidi zijitafakari, tuweze kuona sasa namna kuweka mkakati wa kuweka bajeti ndogo kwenye sekta ya afya na elimu kwa ajili ya kuwa na walimu wa muda mfupi.
Kisera limeleta jambo kubwa na la msingi la kuwawezesha wadau wenyewe kwenye maeneo yao kuchambua changamoto zao na kuzipa utatuzi na ufumbuzi wake. Maendeleo ya nchi yoyote na mkoa wowote ni mchakato wa kutanzua changamoto zilizopo. Tumewaleta watoto wetu waende wakasome shule darasa la kwanza, wanaingia kusoma shule. Inawezekanaje mtoto aingie darasa la kwanza mpaka amalize mwaka mzima na wa pili hajui kusoma na kuandika? Hiyo ni changamoto kubwa, kwa sababu msingi ule asipoupata, msingi mwingine kwa juu haitawezekana kupata maendeleo mengine kama huku chini hatujamweka sawa sawa. Inawezekanaje? Jinsi ambavyo serikali kupitia Ofisi ya Rais TAMISEMI imeanzisha mikakati mbalimbali ya kuboresha elimu, na ninyi mfahamu kwamba elimu ni ufunguo wa maisha.